Karibu sana Mwana Digital kwenye ripoti zetu kutoka Dodoma. Mwili wa mwanamke uliokotwa ukiwa ndani ya kiroba umetambuliwa ikiwa ni siku 10 tangu ilipotolewa taarifa ya kupatikana kwake mkoani Dodoma. Mwili huo ulikuwa umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, uliokotwa Julai 21 mwaka 2024 kwenye korongo katika mtaa wa Chinyika baada ya mkazi wa mtaa huo kubaini alipokuwa akichunga mifugo. Ulikuwa umefungwa kwenye nailoni na maboksi kisha ukawekwa kwenye kiroba. Akizungumza Mwananchi Digital, mama marehemu Mary Msuya amesema aligundua mwili huo ni wa mwanaye Angela Stephano mwenye umri wa miaka 23 aliyekuwa akiishi katika mtaa wa Michese, kata ya Mkonze usiku Julai 31 mwaka huu. Amesema alianza kuwa na hofu juu ya afya ya mwanawe na baadaye kupigia simu.
Jamani, siku ya tukio sijagundua chochote. Kwa sababu hapa katikati mtoto wake alianza kuumwa kutapika. Nikawa nimempigia simu. Nilipompigia simu akanitumia message, mama bwana tuchati, simu yangu mbovu. Nikamwambia mtoto anaumwa. Akanitumia 25,000.
Ilikuwa lini hiyo?
Sikumbuki ni lini, maana ile hela ilitumwa kwa mtoto wangu.
Ni baada ya
Yaani imetumwa Alhamisi, hebu imetumwa ile ilitumwa Jumamosi ya wiki hii iliyopita. Kuacha hii wiki ile. Ilitumwa Jumamosi. Ilipotumwa Jumamosi mimi nikanunua dawa, mtoto akaendelea vizuri.
25.
25,000. Kwa hiyo sasa nikiwa nampigia hapokei simu, mama tuchati. Sasa baadaye tumekaa kaa akampigia Hapokei.
Hapokei. Anasema
mama tuchati, si
na sio kawaida yake.
Huwa anapenda kuchati kweli. Lakini mimi nikimpigia simu mimi kama mimi anajuaga mimi sina mpango wa kuchati, huwa anaongea na mimi. Sasa akawa anachati na mdogo wake, mama nimechati na Angel. Anasemaje? Anasema nimemwambia ameniomba hela shilingi 50,000. Nikamwambia 50,000, kwa hiyo mnataka muibe vitu vya dukani kwangu? Usio unachukua vitu vya dukani kwangu ukampa Angel. Angel sana maisha yake. Akaambia mama mimi siwezi kufanya hivyo. Sasa nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili. Angel nikimpigia simu, kwa nini hapatikani? Alafu nasikia moyo unaniuma sana. Kesho yake huwa napika pale kwa Mchina. Kwa hiyo niliamka asubuhi, nikapika haraka haraka, nikawachia wadada wa kazi. Kwa hiyo nikaondoka kwenda Michese sasa. Alipofika Michese, nyumba ile ya kwanza alikuwa anakaa, maana aliniambia anahama. Akaniambia, nilipofika nikauliza jamani, Angel yupo? Akaniambia Angel alishahama, nilijidai kama sijui. Wakaniambia Angel alihama lakini amehamia hapo juu. Nikamwambia sasa naweza kupata mtoto akanipeleka? Wakaniambia ndio. Nikapewa mtoto na mama wa jirani, akaniambia lakini hawai kwa sababu ni mwanafunzi. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikawa nimeondoka na huyo mtoto. Kufika chumba kile nikuta kimefungwa. Vyumba vya kitasa huwezi kujua mtu yuko ndani au yuko nje. Nikagonga nikagonga. Nikakosa mtu. Nikaona chumba kingine, maana nyumba imejengwa refu. Nikaenda nyumba nyingine nikakuta ina mwanya kidogo, nikaanza kugonga kugonga, nikaona mama mmoja akatokea shambani. Nikamwambia samahani, mimi ni mama yake Angel. Nilikuwa naulizia Angel, nimeambiwa anakaa chumba hiki, yuko wapi? Akaniambia Angel tunamtafuta tunampigia hapatikani. Lakini aliniambia anafanya kazi kwenye duka la vipodozi. Nikamwambia hata mimi ndivyo alivyoniambia amepata kazi kwenye duka la vipodozi. Akaniambia lakini kuna kaka kaja katoa vitu vyote hapo ndani vya Angel. Nikamwambia lakini mama, namba za huyo kaka unazo? Akaniambia yeye ninazo. Basi nilikuwa naziomba. Basi mama akanipa namba. Aliponipa namba simu yangu ilikuwa ina salio. Kwa sababu nilikuwa na boda nikamwomba boda mtu ipigie hii namba. Tukapiga. Tulivyopiga namba ile mara ya kwanza haijapokelewa. Mara ya pili haijapokelewa. Nikaachana nayo nikarudi kwa ndani, maana nilikuwa nimechukua hela ya nyama napika chakula pale. Nikarudi. Kidogo ile namba ikanipigia. Nilipopokea ni mdada. Nikajitambulisha, nikamuuliza dada wewe ni nani? Akaniambia ulikuwa na shida gani? Nikamwambia nilikuwa namtafuta Jackie. Maana nimeshaambiwa kaka amechukua vitu anaitwa Jackie. Nilikuwa namtafuta Jackie. Akaanza kunitukana, malaya mkubwa wewe, sijui nini. Kanitukana sana, nikakata simu. Nilipata fedha maana niliona sasa natukana na watoto, roho inaniuma. Nikakata simu. Hakuona shida bado, akaanza kunipigia akanitukana, nikakata. Nikanyamaza. Nikamwambia Mungu, najiunganishaga na maombi ya Mwamposa mimi. Nikasema Mungu, naomba usiku nimpigie Angel nimpate. Kwa hiyo usiku katikati nilivyolala nikampigia Angel, hapatikani. Nikaendelea kuingia kwenye maombi. Roho ikaniambia rudi tena Michese. Kwa hiyo asubuhi yake ndipo nilipoenda Michese.
Ya jana.
Ya jana. Nilipofika kwenye ile nyumba hakuna mtu. Akatoka dada mmoja mjamzito, nikamwambia mwenye nyumba yupo? Akaniambia hayupo. Una namba zake? Akaniambia sina. Sasa kwa sababu napika pale kiwandani, nikawa nimewapigia watoto wa pale kiwandani wanaokula. Kauliza eti uko wapi? Maana kijana alikuwa hajaingia kazini, akaniambia niko huku Michese kona. Nikamwambia sasa kuna 1 2 3. Angel hayuko na vitu vyake vyote haivipo. Na nimesikia ni Jackie kachukua. Nafanyeje? Akaniambia hebu njoo huku Michese kona upate historia ya huyo Jackie.
Nikaenda boda hiyo tukaondoka tukafika pale. Tulipofika pale, mama pole sana bwana. Huyo bwana katutapeli sisi, huyu jamani tapeli, kachukua simu, katapeli dada za watu hapa, kachukua mpaka milioni. Nikamwambia mimi sina shida. Hata kama kamuua mtoto wangu basi nipate hata mifupa nikazike. Haya mambo mengine ni mambo ya kawaida tu yanapatikana huku duniani.
Mm.
Nikamwambia vijana naombeni namba. Wakanipa namba.
Mm.
Ilivyopigwa akapokea mdada.
Akapokea tena mdada. Ya jana yake alipokea mdada.
Akapokea mdada. Kwa hiyo sasa huyo mdada huyo huyo sasa mimi nilihisi kwa paniki yangu ya jana kuondoka kwenda Michese, nilihisi kwamba yule mama alivyonipa kwa haraka haraka nilikuwa nimekosea namba kusevu.
Eh.
Kwa hiyo nilirudi tena ili nipate namba ni hakiki ni yenyewe.
Mm.
Akapokea mdada. Alipopokea mdada yule kaka akaongea naye, vipi, safi kwema, safi kabisa. Akamwambia nilikuwa namtafuta eti Jackie ni mume wako? Akasema hapana. Akamwambia bwana Jackie ni rafiki yangu sana, ameniambia ni mke wake. Sasa kuna issue nimefanya naye hapa. Kuna mzigo wake ninaye.
Mm.
Akaambia mzigo gani? Akaambia nina hela hapa 400,000. Nilikuwa nataka nimpe.
Mhm.
Akaambia nitumie. Akaambia sikiliza, siwezi kukutumia hivi hivi, maanake sasa Jackie mimi simpati kwenye laini yake. Kwa vile una laini ya Jackie, naomba nije mpaka ulipo tukupe hii hela, alafu naomba mpigie Jackie athibitishe kweli kama hela zimeingia kwako.
Mm.
Akakubali. Tukaondoka. Tulivyoondoka
Mm.
tukaenda mbio mpaka mahali Jackie alipokuwa amepanga.
Mm.
Tukajua ni huyu dada yuko hapo. Tulipofika tukamkuta kaka mmoja anaitwa Wagana.
Mm. Mm.
Tulipomkuta Wagana, nikamuuliza eti Wagana, maana Wagana ni mtu ambaye namzoea.
Mm. Mm.
Eti Jackie yupo? Akambia sitaki ushahidi, sitaki ushahidi, sitaki ushahidi. Nikamwambia kwani ushahidi wa nini?
Mm.
Kidogo akatokea kaka wawili walevi.
Mm.
Sasa dada anavyotuelekeza wale wakaka akasema aha, ni kwenye nyumba fulani pale bwawani kwa upande wa huku. Sasa hao vijana niliokuwa niko nao mmoja akasema mimi napajua, basi kama tumeshaelekezwa tuendeni. Sasa tukaenda, tulivyokaribia mimi nikashuka kwenye pikipiki na boda tukajificha. Wakaenda hao vijana wawili sasa, sasa unapeleka hela?
Mm.
Tukaenda vijana wawili. Kwa hiyo walivyomkaribia tu akanionyesha kwa ishara. Na sisi tukakimbia tukaenda kuvamia udada.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kwenda kumvamia udada, simu tumekuta ni ya Angel, ndio dada anatumia. Na dada ndio kamata mwenyewe nikaleta polisi huko. Nikamwambia mbona simu ni ya Angel? Simu ya Angel umepata wapi? Akasema nimepewa na Jackie. Nikamwambia sasa mbane Jackie ili tumpate Jackie. Maana sisi tuna shida na Jackie tu, hatuna shida na wewe. Mpigie Jackie. Kumpigia Jackie akasema yuko Sabasaba. Akaambia sasa njoo nina shida. Akaambia hapana, wewe niambie kuna shida gani? Akaambia hapana nina shida. Basi nikufuate Sabasaba. Akaambia njoo. Sasa akaondoka yule boda na kaka mmoja. Mimi nikamwambia simu ile na mimi tujifiche tusiende.
Mm.
Sisi tukabana.
Hapo hujajua kama nani mtoto wako yuko salama au vipi?
Na sijui, yani sijui mpaka jana usiku saa 4 ninapoonyeshwa nguo sijui dada.
Mm. Ehe. Ikawaje ulipo nani hiyo saa 4 ukaletewa nguo
Saa 4 nikaletewa nguo. Kwanza walitoa mabox.
usiku hiyo sasa
Walivyotoa tu mabox nikamwambia mabox nimeyajua. Ama mabox mimi ndo nilimpa. Kidogo pale pale kituoni nikamwambia mabox nimeyajua.
pale pale nani eh.
Walivyotoa nguo nikamwambia basi. Ile shati lingine mimi nilinunua. Na kitenge hicho ni cha kwangu. Basi wakaleta kamera wakanionyesha picha nikamwambia mtoto ni wa kwangu kweli. Lakini nimefika pale nimeenda kumwangalia nikasema hapana sio yeye. Mbona amekuwa mweusi hivi? Baadaye aliangukaga akiwa mdogo. Alikuwa anacheza na wenzake amejifunika.
Na kwa upande wa polisi mkoani hapa, Teopista Mallya amethibitisha mama huyo kutambua mwili huo, huku akisema baadhi ya watuhumiwa wamekamatwa, lakini mhusika bado anaendelea kutafutwa na jeshi la polisi. Hii ni Mwananchi Digital, mimi ni Hamis, baki nasi.